Leo ni Media Day na tupo na Gwalala. Gwalala, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibuni Dar es Salaam.
Asante sana. Asante sana.
Tanga vipi?
Tanga hali si shwari sana kutokana na mazingira ya timu yao. Ila Tanga fresh, lakini sio fresh kutokana na mazingira tu ya timu.
Jana mmecheza na Namungo. Tumeona mlianza kuscore lakini baadaye wakaja wakachomoa, mkapata sare dhidi ya Namungo FC. Kwanza ugumu ulikopo wapi kwenye mchezo dhidi ya Namungo ikiwa kuna mwalimu Juma Mgunda ambaye alishawahi kuwafundisha Coastal Union lakini pia alikuwa Namungo?
Ugumu upo katika msimamo wa ligi, kwa maana kwamba Namungo hatujaachana sana na isitoshe timu nyingi kwenye msimamo wa ligi bado yoyote anaweza kucheza playoff na yoyote pale anaweza kufanyaje akashuka. Kwa hiyo ugumu upo hapo. Namungo yupo chini yetu, lakini sio kwa pointi nyingi. Kwa pointi ambazo akishinda alikuwa anatufikia. Unaona, ndio ugumu upo hapo.
Wakati Coast uwanja unafungwa Mkwakwani na mkahamishiwa kwenye uwanja mwingine kwenda kucheza, hii wachezaji mlikuwa mmepokea vipi ikiwa mkiwa katika ardhi ya nyumbani kuna utofauti mkubwa sana na mkiwa ugenini?
Utofauti kweli ni mkubwa. Utofauti wa kwanza ni kwa upande wa mashabiki. Tunapokuwa tupo nje na Mkwakwani, mashabiki kidogo tunakuwa nao wachache. Ila tunapokuwa tupo nyumbani, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wanapokuwa wapo wengi uwanjani inafanya kwamba kutupa hamasa wachezaji na kucheza kwa kujituma zaidi.
Sare ya jana kuna kitu ambacho kimewashusha chini au tunaweza tukasema kwamba yes imepatikana, inabidi tupambane ili tuweze kupata mafanikio kuweza kubaki?
Kwa mimi naamini kwamba ni football sare, kwamba wale tumecheza naye ni timu Namungo, timu nzuri. Kwa hiyo tulichojaliwa jana na Mwenyezi Mungu ni hicho tunapaswa kushukuru. Pointi moja kwa sasa sio ndogo kuliko kukosa kabisa pointi. Tunaamini bado kuna michezo mbele bado ipo na ligi bado inaendelea. Tutaamini tunafanya vizuri ili kuibakisha Coastal katika ligi.
Pointi 29, lakini mna mchezo na KMC tarehe 15. Kuna ugumu gani hasa kwenda kucheza na timu ambayo imeshuka na nyie mnahitaji matokeo ya kuweza kubaki kwenye ligi kuu kwenye msimu wa 26-27?
Ugumu upo. Tena ugumu upo mkubwa sana kucheza na timu ambayo haihofii kupoteza chochote. Ni bora ucheze na timu ambayo mnatafuta kitu wote. Ila ukicheza na timu ambayo wenyewe inacheza tu ili ikamilishe ratiba, ni mchezo unakuwa ni mgumu sana kwa upande wetu sisi Coastal. Kwa hiyo ni mchezo ni mgumu, inabidi tuende kujituma ili tupate hizo alama tatu.
Nikiangalia hapa Gwalala, mchezaji Faisal ana goli 14, lakini mchezaji wenu yupo hapa Maulid Mabadi, yeye ana goli 7. Kwenye hizi timu ambazo zipo, lakini mchezaji wenu pia ana goli 7. Ukija kuangalia gap sio kubwa sana. Nini hasa ambacho mnampa maneno ambayo mnampa Maabadi kwenda kupambana na wachezaji wakubwa kwenye upande wa ligi kuu na kuweza kujiona pia yeye ni mmoja wa mastriker bora kwa upande wa ligi kuu?
Aongeze juhudi, kwa maana ili kwa striker ili ufikie malengo ya kuwa mfungaji bora lazima uongeze juhudi uwanjani. Yaani ucheze kwa ajili ya timu na ucheze kwa ajili ya mwenyewe kujitoa kwamba nini unataka katika mechi. Kwa striker yeye ni kutaka goli. Kwa hiyo ni sisi tunamhamasisha tu mwenzetu kwamba aendeleze juhudi hapo alipofikia, aendeleze, kwa maana kwamba hata hao wakina Faisali hawakai tu wanajituma uwanjani na tunawaona. Kwa hiyo na yeye inabidi ajitume ili awe naye siku moja top scorer. Ni mchezaji mzuri Mabadi. Ndio.
Kwenye upande wa nafasi yako, kuna mechi ambayo umeshawahi kukutana nayo baada ya kumalizika ukasema yes, kweli leo nimekutana na wanaume kwenye upande wa midfield?
Ipo. Tanzania tuna wachezaji wazuri wengi sana. Na sasa kwenye viungo ipo. Nikikumbuka mechi na JKT. JKT bwana, kwa upande wa midfield mimi naona wako vizuri, ambao yani kweli ile mechi nimecheza lakini nikajua kabisa kwamba nimekutana na watu. Naona ni mechi ya JKT.
Kwa Mbweni.
Mbweni pale.
Ukutana nao mwenyewe ukasema yes.
Yes, nimekutana na watu. Ndio.
Kwenye upande wa kikosi cha Nikikwambia utengenezee first 11 ambayo unaweza kuondoka nayo kama Gwalala kwa msimu huu ambao zimebaki mechi chache, labda nikikwambia goalkeeper, unaenda na goalkeeper gani? Unaweza kutengeneza first 11.
Golikipa kwa mimi ndaondoka na Chuma Ramadhani Mgeni, Coastal Union.
Namba 2.
Namba 2 ndaondoka na Wamuhila Bwana Aidan Rasmus.
Aidani.
Namba 3 ndatoka kidogo. Namba 3 ndaondoka na Bryson wa JKT.
Basi JKT.
Yeah. Namba 4 ndaondoka na namba 4
Eneo la defender muhimu hiyo.
pale pale JKT pale kuna
Pale kuna Katanga.
Kapteni Katanga.
Katanga.
Namkubali sana kapteni. Namba 5 ndaondoka bana Mazonzi hapa hapa Coast.
Zonzi. Post.
Namba
Mchezaji mzuri bwana.
6 ndaondoka na mwanangu Sospeter Bajana.
Hospital Bajana. Mtu shoka.
Namba 7 ndaondoka na bwana Bakari Msimu.
Bakari Msimu.
Namba 8 ndaondoka mimi mwenyewe ya Gwalala.
Gwalala. Hawezi kupanga kosa kwa huko.
Namba haiwezekani.
Sio kweli.
Namba 9 Mabadi Maulidi.
Mabadi Teka chuma 7 msimu huu.
Teka la boli hilo. Namba 10 ndaondoka na kijana kutoka JKT Msangi.
Msangi Ali midfielder.
Kiungo wangu namkubali sana Msangi.
Hata Midi juzi tumefanya naye interview amenisifia pia.
Msangi kiungo wangu namkubali sana. Namba 11 ndamaliza bwana na Anko Kichuya.
Kichuya Ramadhani.
Yeah. Hicho bwana ndio kikosi changu hicho.
Hivyo ndio kosi chake.
Ndio.
Kwa nini hamna mchezaji hata mmoja wa kigeni?
Mimi naamini kwanza hapa nyumbani kwanza. Kuna wachezaji wazuri sana hapa wa nyumbani kuliko wao wa kigeni. Naamini kwamba wachezaji wengi wa kigeni wanatangazwa vizuri sana kuliko wachezaji wa nyumbani, ingawa kuna wachezaji wengi wa nyumbani wana uwezo kushinda wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo mimi naamini sana hapa nyumbani kuliko wao wa kigeni. Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana Gwalala, na moja kati ya watu ambao na appreciate pia kiwango chako ukiwa uwanjani pia ni mimi pia. Unafanya vizuri sana.
Bana, nashukuru sana.
Yeah, mimi nikushukuru sana, na labda cha mwisho tu neno moja kwa mashabiki wa Coastal Union ambao ni mashabiki wa pekee. Unajua ukizunguka mikoa tofauti, ukienda labda mkoa labda wa Mbeya, mashabiki wanaishangilia Mbeya City, lakini ikienda timu kubwa Simba au Yanga wanageuka upande wa pili. Lakini Coastal ndo mashabiki pekee ambao timu ikienda wao wanabaki na upande wao, na jukwaa lao ni moja tu, upande ambao ukiingia kama unatoka dressing room, upande wa kushoto.
Kwa mashabiki waendelee kutusupport. Hii ni ligi ni ngumu, kwa hiyo tunawategemea sana wao kutusapoti sisi ili timu yetu ifanyaje ibaki katika ligi. Na sisi tunaamini kama wachezaji tutapambana ili kuhakikisha Coast inabaki katika ligi kuu. Ikipitia kwa mchango wao. Yaani wasikate tamaa, waendelee kutusapoti mwanzo mwisho. Ligi bado haijaisha, tunawahitaji sana sisi wachezaji.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, nashukuru sana.